Nimefahamishwa kwamba palitokea mvua katika wilaya hii ya Mbarali ambayo imesababisha kama walivyotangulia kusema athari katika kaya 44 ambazo kaya hizo zina jumla ya watu 198 na mtu mmoja amefariki dunia. Ndugu zangu, nimetembea na nimeona namna ambavyo athari ilivyokuwa, lakini namna ambavyo ndugu zetu mmepata athari hii ya kuezuliwa nyumba, lakini na vitu vyenu kuharibika. Kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, tunawapa pole sana. Lakini nimefurahi Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa kwamba mmeonesha ni namna gani mmebeba wajibu mlionao kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022 na kanuni zake, ambapo sasa nyinyi mna jukumu na nimeona mkilifanya jukumu hilo. Serikali tumeona, tumeridhika. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya kaka yangu Juma Homera, hatua ambazo mmechukua, lakini na wakuu wa wilaya katika maeneo yenu na viongozi wote, tumeshukuru na tunafurahi kwa hatua hizo ambazo mmefanya. Ukiangalia kwa picha ya kawaida tu unaona kwamba eneo lile halina miti ya kutosha. Uongo kweli? Si ni kweli eh? Sasa nimwagize mkuu wa mkoa sasa ashirikiane na wilaya hii ya Mbarali kupanda miti kwa wingi, kwa sababu tusipopanda miti katika maeneo yanayozunguka hizi nyumba zetu tutapata athari kama hizo tu za upepo, lakini hata joto nyinyi mnalisikia, ila miti ikiwa mingi mingi joto linapungua. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, tupande miti, tutunze vyanzo vyetu vya miti ili tupate hewa safi, lakini tukinge na huo upepo. Kwa hiyo mtajiratibu kwa ndani, kamati ya maafa, lakini mkuu wa wilaya Mbarali kwa kushirikiana na mbunge, diwani, muone namna nzuri ya kufanya wananchi hao wahamasishwe kupanda miti.
Tukienda kuuza ili tupate kinywaji jioni, hamtakuwa mmetenda haki kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mheshimiwa Rais na kwa familia zenu. Tunataraji tuone uongozi wa kijiji upo, msimwangushe Mheshimiwa mbunge, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya ipo. Tutasimamia vizuri tuone lengo tarajiwa ya vifaa hivi vinafikiwa. Hawezi kuwa Mheshimiwa Waziri amefunga safari kote huko mpaka kuleta then nyinyi mkauze ili mkatimize haja binafsi. Hapana. Twende tutatue changamoto zile tulizoombea.
Tunaona serikali yetu ambavyo imetukimbilia. Tuwaombe tu wale ambao watapata salamu hizi za Mheshimiwa Rais basi waweze kuzitumia kwa uhakiki kuhakikisha maeneo yao yanarejea kama yalivyo. Nimeona babangu pale mpaka alilia jinsi uchungu ambavyo mtu umejenga nyumba, upepo umekuja, umeizoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo katuletea vifaa. Na leo hapa tunashukuru sana. Tunapokea mifuko 200 ya simenti kwa ajili ya maeneo yote ya kaya zote zilizoathirika. Na leo hapa unafanya kutukabidhi kwa niaba ya wilaya nzima. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini tumepata bati 500. Padogo hapo. Padogo hapo ndugu zangu. Lakini haitoshi. Tumepata magodoro 100. Dr. Samia oye! CCM oye! Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri tunakushukuru sana. Utufikishie salamu. Mwambie mama huku Mbarali tunamuelewa kweli kweli. Pamoja na miradi mingi ambayo anaendelea kutushushia fedha. Na tunamshukuru sana amekuja kutukimbilia kipindi hiki cha masikitiko na huzuni kubwa ambazo baadhi ya ndugu zetu wamekumbana nazo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaishukuru sana serikali. Hongereni sana Mheshimiwa, na msituchoke pindi tunavyowakimbilia kwa niaba ya wananchi hao ambao Mheshimiwa Rais nia yake wananchi hao wapate huduma.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania hii Kwa msaada aliotupa, maana tulikuwa hatuna mbele wala nyuma, tulikuwa tuna maafa tu ya kusema sisi tutajikomboeje kwenye maisha yetu, lakini sasa hizi tunajua tuna Mungu wetu, tufanye kama ni Mungu wetu.
Ilivyonyesha sana, kulikuwa na mtoto wangu wa kiume amelala humu ndani. Kulikuwa na upepo mkali uliovuma, mimi nilikuwa nimeondoka kidogo, niko sehemu nyingine. Kwa wakati ule upepo umevuma, mtoto wa kiume alikuwa amelala humu ndani. Baada ya kulala akasikia kelele kwa jirani kwenye nyumba hii hapa. Aliposikia kelele akawa anatoka kwa kukimbia mbio, nikasikilize kuna nini. Kwa nyumba iliyotangulia kuanguka ni hii hapa. Ilitangulia kuanguka hii. Baada ya kufika kwa jirani, anashangaa huku nyuma inaanguka ya kwangu.
Mimi nilikuwa nyumbani. Baadaye kuna mwanangu mmoja mshirika alitoa taarifa kwamba baba, huku kanisa nimepita limeshaanguka. Sikuamini ninaposikia zile habari. Baadaye nikakimbia kuja kufika mahali hapa, nikakuta kweli limekwisha kushuka lote. Basi nikaishia kushangaa, sikuwa na la kuweza kufanya lolote. Basi kwa kuwa Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo, nikasema Mungu wewe wajua, mimi siwezi kujua, ila yote na kuachia mwenyewe. Kwa hiyo nikamwachia Mungu.